Uongozi wa Young Africans wamemjibu Feisal Salum Toto leo Jumatatu ya tarehe 6 ya mwaka 2023 mwezi huu wa tatu kuhusiana na sakata lake kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans. Young Africans imetoa taarifa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupokea hukumu ya review ya kesi ya Feisal dhidi ya Yanga ambayo ilitolewa tarehe 2 ya mwezi huu wa tatu 2023 baada ya Feisal kupinga hukumu ya kuambiwa kwamba ana mkataba dhidi ya Young Africans. Sasa leo majira ya saa 5 kamili za asubuhi Feisal aliripoti kwenye shirikisho la soka la miguu Tanzania TFF pale Karume Ilala jijini Dar es Salaam kwa kupeleka barua ya kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans ili aendelee na maisha mengine nje ya klabu ya Young Africans. Baada ya kufikisha barua hiyo majira hayo ya saa 5, kamati ya hadhi ya wachezaji chini ya shirikisho la soka Tanzania la miguu TFF ikasema itawaambia Yanga kwamba kuna barua yao ambayo imetoka kwa Feisal Salum Toto ambaye anataka kuvunja mkataba wa Young Africans. Hapo awali Feisal alijaribu kuvunja mkataba dhidi ya Yanga lakini akaonekana kama amekosea utaratibu wa kuvunja mkataba. Kwa hiyo sasa hivi ameamua kufuata utaratibu wa kuandika barua ya kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans. Kumbukwe Feisal na Yanga mkataba wake unaisha mpaka 2024 Mei 30 ambao ndio utafikia kikomo. Baada ya hapo atakuwa mchezaji huru. Kwa hiyo Feisal yeye anaona kama 2024 na ni mbali kwake, kwa hiyo ameamua kuvunja mkataba na Yanga. Kwa hiyo anasikilizia kile ambacho amekipeleka kwenye shirikisho la soka la miguu ya Tanzania TFF kuhusiana na swala lake la kuvunja mkataba. Lakini klabu ya Young Africans muda huu ambao nazungumza na wewe mdau wa soka wameposti taarifa ambayo inasema kwamba inamuomba Feisal Salum Toto arejee kambini haraka iwezekanavyo ili kwenda kujiunga na wenzake baada ya kupokea taarifa ama barua kutoka kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji ambayo inasema kwamba Feisal ni mchezaji halali wa Yanga na mkataba wake utaendelea kutumika mpaka 2024 Mei 30. Kwa hiyo Yanga imemwomba Feisal arejee kambini haraka iwezekanavyo ili kwenda kujiunga na wenzake na waendelee na matatizo, waendelee na taratibu nyingine. Lakini pia Yanga wamesema kwamba wako tayari kukaa chini na Feisal kumboreshea mkataba wake na vitu ambavyo yeye anavihitaji. Yanga amesema wako tayari kuvitoa kwa Feisal kama atakubali yeye pamoja na timu yake kukaa chini kukubaliana vitu ambavyo vinahitajika kuboreshwa kwenye mkataba wake, kitu ambacho Yanga amesema wako tayari kukaa nao chini ili kuwaboreshea hicho kitu. Lakini pia Yanga ikaongeza zaidi kusema kwamba wako tayari pia kama Feisal atataka kuondoka, wako tayari kukaa naye chini ili wazungumze naye wakubaliane na aondoke kiutaratibu wa kimkataba wake unavyosema, lakini si kama vile ambavyo yeye Feisal anavyotaka kuondoka. Kwa hiyo Yanga imemuomba Feisal, imemtaka Feisal haraka iwezekanavyo arejee kambini ili aendelee na programu nyingine za kitimu. Lakini Feisal ameonekana bado ameendelea na msimamo wake wa kugoma wa kutaka kuvunja mkataba aendelee na maisha yake mengine nje ya Yanga, lakini Yanga imemtaka Feisal arejee haraka iwezekanavyo ili aje kujiunga na klabu yake. Kwa hiyo Young Africans wao wamesema hawana tatizo na Feisal na wako tayari kuvunja naye mkataba, lakini pia wako tayari kukaa chini na Feisal kumwongezea kile ambacho kinadaiwa kwamba labda maboresho ya mshahara wake. Kama unavyofahamu Feisal anataka kuboresha maboresho ya mshahara wake wakati huu ambao yuko Young Africans mshahara wake ni milioni 4 za Kitanzania. Kwa hiyo anaona kama ni fedha ndogo, kwa hiyo anahitaji kuongezewa hela nyingi ili aweze kufanya kazi vizuri, ama anaona kama akiongezewa hiyo hela ndiyo inastahiki na kile ambacho anakifanya. Feisal amekuwa na uwezo mkubwa sana kipindi cha karibuni, amekuwa na performance bora tokea amejiunga na Yanga, ameonyesha uwezo mkubwa sana. Amekuwa tegemeo kwenye kikosi cha kocha Nasreddine Nabi, amekuwa akiwaokoa Yanga kwenye nyakati tofauti tofauti. Kumbuke mchezo wa dabi ya Kariakoo katika kombe la FA nusu finali iliyochezwa Mwanza, Yanga waliwafunga Simba kwa bao moja, goli lililofungwa na Feisal Salum Toto, shuti la mbali kwelikweli. Kwa hiyo Yanga wameona na wamethamini mchango wake, kwa hiyo wamesema wako tayari kukaa naye chini Feisal kumwongezea mkataba, lakini kumboreshea mkataba, lakini pia kama kuna lolote ambalo Feisal anahisi analitaka, Yanga wamemwomba arejee kwanza kambini, alafu masuala mengine yataendelea. Tukumbuke Yanga itashuka dimbani Jumatano kuvaana na Real Bamako katika mchezo wa Champions League, mchezo wa shirikisho barani Afrika, ambapo ni mchezo utakuwa ni wa kuenda kuamua nafasi ya Yanga kwenye kundi lake, kama atapata nafasi ya kuendelea kwenye hatua ya robo fainali ama la, kwa sababu kama atashinda mchezo huo na akashinda mchezo dhidi ya US Monastir atakuwa tayari amejikatia nafasi ya kusonga mbele. Feisal, hiyo ni picha inamuonyesha Feisal akiripoti TFF leo asubuhi kwenda kupeleka barua ya maombi ya kuomba kuvunja mkataba na klabu yake Young Africans akiwa na mwakilishi wake Jasmine Razak ambaye ni mwanasheria huyu wa kimichezo ambaye amekuwa akiwasaidia wachezaji wengi sana wa Kiafrika ndani na nje ya mipaka hii ya Tanzania. Pia aliwahi kumsaidia Simon Msuva, amemsaidia Emmanuel Eboué, lakini pia amemsaidia Wilfried Bony ambaye aliwahi kucheza Manchester City Swansea kule nchini Uingereza. Kwa hiyo ni moja kati ya wanasheria wa kimichezo ambao wanajua sakata zima kuhusiana na swala la kimichezo, lakini pia amekuwa akijua sheria nyingi zinazohusiana na michezo. Kwa hiyo ameamua kumstendia Feisal kwenye swala lake ili Feisal aweze kupata haki yake na arejehe kuendelea kucheza mpira kwa sababu mpira ni maisha yake. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine.